Sana tunaomba sana sana kwa sababu tunajua tarehe la kesho, tarehe la 25th ni tarehe la ukumbusho la maandamano ambayo ilifanyika hapa nchini kupigania haki za Wakenya kulingana na mambo ya finance bill. Tunaomba kabisa, tumeona 2025 mambo ambayo yalifanyika hapa nchini wakati ya makumbusho kama haya ambayo yatakuwa siku la kesho. Tunajua vizuri sana 2025 tulipoteza vijana wetu, tukapoteza wasichana wetu, tukapoteza vizazi vya leo, vizazi vya kesho, na watu wakaweza kuacha mafamilia zikiteseka sana. Tunaomba kuwa 2026 tuwe werevu, kwa sababu Wakenya sisi ni watu wa kuwa na maono na tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tusikubali kujitokeza tena barabarani, tuende tukapeleke vijana wetu kupata maafa tena barabarani. Haya ambayo tunayopigania tunaweza kuyapata kwa njia zingine, na tuondoke kwa mambo ya kwenda barabarani, kuenda kupigania ama kudemonstrate, kwa sababu kuna wale pia ambaye hawako na nia njema na watatujitokeza pale pale. Kuna wale pia ambaye watachukua advantage, watafanya wenye biashara waweze kupoteza biashara zao, watafanya wenye ambaye wanaenda makazi na wale ambao wanaenda mahospitali hawataweza pia kupoteza njia zao, na hii haifai. Inafaa tukae nyumbani, tuweke usalama na tufanye kudemonstrate. We will still achieve the same means, same purposes using different means, but let us prevent the loss of life by coming out of the streets tomorrow. That is my call, especially for the people of Githurai and the people of Ruiru. Tunaomba tena na tena na tena na tena. Tumeona kuwa wakati sisi tunajitokeza kwenda kupigania haki za Wakenya, wakati tunajitokeza kwenda kupiga kilio chetu, kuna wale pia wanakuja na nia ambazo sio njema. Kuna wale ambao wanakuja kuharibu biashara za watu. Kuna wale ambao wanakuja kuhakikisha kuwa wamebomoa mali za watu. Tunaomba kwa siku la kesho tuwe werevu sisi kama Wakenya. Hakuna haja ya kujitokeza barabarani kuenda kufanya demonstration tena tupoteze maisha. Ni muhimu kwa wale ambao wamepanga maovu, serikali iweze kuwaona na iwachukulie hatua.
Kitu moja tungesema, kesho ni right ya kila mtu kuandamana na ifanyike vile itafanyika, lakini biashara ya mtu, mtu amejenga biashara kwa miaka mingi, usikuje kuharibu na siku moja. Wacha ifanyike kuwa hata sisi tungependa na tungetaka ifanyike, lakini wacha usikuje kuharibu biashara ya mtu ukisema umekuja kuandamana, kumbe nia ni wizi na kupora mali ya watu. Wana biashara wa Ruiru hatutakubali hiyo, kwa sababu tutalinda mali yetu, lakini ni haki kuja uandamane, kuja upiganie haki yako, lakini usiguze kitu cha mtu ama uharibu biashara ya mtu.
Tukae na amani, na pia mi nawaomba tukae na amani. Tukiharibu mali ya watu ni vibaya, kwa sababu hii nchi inajengwa na vijana, ndio viongozi wa kesho. Sasa mkiharibu nchi kesho, sisi tutalindwa na nani? Na sisi tutakuwa wazee. Tafadhali tulinde nchi yetu na tukue na vurugu, tukue tu na amani. Ningeomba kesho tukue na utulivu. Hata kama mnauliza haki zenyu, mnaweza kuandika mabarua mkapeleka kwa kila eneo kuna DCC, mpeleke malalamishi yenyu huko, atafikishia serikali na mtasikizwa. Ni tuchome nchi? Tafadhali, tafadhali nawaomba kesho mwache tukae na amani, na watoto pia wanaumia kwa mashule. Sasa imagine kesho watoto hawataenda shule vizuri, wale ambao watapenda kwenda, ama sisi tu kwenda mabiashara zetu kwa sababu yenyu.
We have discussed with our members and we have agreed for the safety of our people and our businesses. We will keep distance and we will set aside that day to watch. And we are telling our business people, please, better be safe than sorry. So please try to keep off the demonstrations, keep yourself safe, keep your business safe, and if possible, please just keep off so that you don't encounter the goons, you don't encounter demonstrations or looters. We better lose that one day than lose all our businesses. The security organs have actually assured us that they are ready and very much aware. But we always say security starts with you, and the security people cannot be everywhere. So to assist our security organs, we're also telling our people, be safe, be alert, keep off.